Ramandorosi kababa sendere koriamanda rabashika. Roriamandiri kasiti korinda ramanda rakashinda. Ramandorosi kababa shanda rabokoria basinda. Mandoro shika baba sinda. Rika mandoro sandara baba koriba. Oh, mshukuru Mungu asubuhi ya leo, mshukuru Mungu asubuhi ya leo, mshukuru Mungu asubuhi ya leo. Mshukuru Roho Mtakatifu, mshukuru Roho Mtakatifu, mshukuru Roho Mtakatifu, mwambie Bwana asante. Rikanda rababosanda, rabababababa, rikanda rababosa, roshanda rabababa, ramando robosanda, rokoshanda rabokoria, rikababasanda, roshanda ramakuria, rikababasanda, mando rokonda ramasin, rikababasanda. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Rinda ramando, rikababasanda, roshakababasanda, randa ramando, rikababasanda, mandoria masika raboshika. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Rikanda ramosika, mandarika babasanda, roshanda rabakoria, rababasanda ramosika, rika babasanda, rika babasanda, rabosika raboshanda, mandoria masika rabashika, mandoria masika rabosika, kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Baba yangu, asante niko ambaye niko, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Mungu akubariki sana mwanafamilia wa maombi ya ukombozi. Na kama hujawa bado mwanafamilia, nichukue nafasi hii kukuomba sasa uweze ku subscribe channel hii. Ninaamini kabisa kuna baraka nyingi ambazo Yesu anakwenda kuiachilia kupitia channel hii. Na kipekee sana nichukue nafasi hii kukualika popote pale ulipo. Neema ya Mungu ni kubwa na mkono wa Mungu ni mkuu unapofuatilia maombi haya. Nichukue nafasi hii sasa kukwambia copy link, share, ipeleke kwa group, ipeleke kwa WhatsApp, ipeleke kwa Facebook, share kwa rafiki zako watatu, wanne, watano, 10. Utaona utakuwa mhubiri injili na utakuwa umewafikia watu wengi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini zaidi ya yote nichukue nafasi hii kabisa moja kwa moja nitamke tu kwamba unapofanya kazi hii uamini kama unafanya kazi ya Mungu, na utaona ni baraka nyingi sana zikimiminika kwenye hatima ya maisha yako. Na nichukue nafasi hii popote pale ulipo, nikuombe sana uweze kushare pamoja na sisi kama unapitia changamoto kadhaa, changamoto mbalimbali, na unatamani kumuona Yesu akifanya kwa namna kubwa, basi chukua hii namba ya WhatsApp ya kupitia 0679645759, basi uweze kushiriki pamoja na sisi. Inawezekana pia una changamoto yako, lakini pia itume tuweze kuomba pamoja na wewe. Na jambo kubwa sana kama mwanafamilia, naomba uwe partner wetu kuwezesha kufanya kazi kubwa sana ya injili kuwafikia watu wengi. Tunayo project kubwa, naamini baadaye utaweza kusikiliza tangazo na utaweza kufanya kile ambacho unasikia Mungu anakusukuma kufanya ili tuweze kuwafikia maelfu ya watu. Asubuhi ya leo natamani Bwana afanye kitu kikubwa sana. Afanye kitu kikubwa sana. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Zaburi 105. Zaburi 105. Maombi leo tulionayo ni maombi ya kuzaa sana. Maombi ya kuzaa sana. Maombi ya kuzaa sana. Zaburi 105 kwa mstari ule wa 23, 24. Na unaona Zaburi 105, 23 na 24, Biblia inasema Zaburi 105, 23 na 24. Biblia inasema Israeli naye akaingia Misri, Yakobo akawa mgeni katika nchi ya Amu. 24.
Akawajalia watu wake wazae sana, akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao. Umesikia hiyo? Israeli naye akaingia Misri, Yakobo akawa mgeni katika nchi ya Amu. Umesikia? Akawajalia watu wake wazae sana, akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao. Tunasema hivi, unaweza kufanikiwa katikati ya nchi ya ugeni, kati ya nchi ya ugeni. Yakobo anapelekwa Misri, kumbuka ni ugenini, lakini Mungu alizaa sana akiwa ugenini. Sasa asubuhi ya leo nina habari njema kubwa sana. Yakobo aliweza kufanikiwa akiwa ugenini na akazaa sana akiwa ugenini, akiwa kwenye nchi ya ugeni. Sasa kuna watu ambao nazungumza nao, inawezekana wewe ni Mtanzania uko abroad, na inawezekana labda wewe ni Mkongo lakini uko nje ya nchi yako, na inawezekana pia wewe ukawa ni Mkenya na uko nje ya nchi yako, na unawezekana pia wewe ukawa ni nchi yoyote ambaye uko Zambia, uko nje ya nchi. Kuna upako wa tunasema ni upako wa kustawi nje ya nchi. Nje ya nchi yako, yani ukiustawi ukiwa ugenini. Kuna maombi maalum ya kustawi ukiwa ugenini. Unaona? Yani ukiwa ugenini, yani unastawi lakini uko nje ya nchi, uko ugenini. Sasa kuna maombi maalum. Kama wewe uko nje ya nchi yako na unahitaji kustawi ukiwa nje ya nchi yako, niandikie kwa WhatsApp, nitakuelekeza hiyo maombi ya namna gani unaweza kustawi uko nje ya nchi. Kwa sababu upako huu pia ndio upako ambao alikuwa nao Yakobo. Biblia inasema Israeli naye akaingia Misri, unaona? Yakobo akawa mgeni katika nchi ya Amu. Umeona? Lakini akiwa mgeni katika nchi ya Amu, akawajalia, Mungu akawajalia watu wake wazae sana, akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao. Akawafanya kuwa hodari, yani walifanikiwa nje ya nchi. Hallelujah, glory. Hiyo ni neema maalum. Kwa hiyo kama uko nje ya nchi, basi hebu nitumie WhatsApp, nitaomba na wewe. Lakini kitu kingine, tunamuona Yakobo wakati anatoka anamkimbia Esau, ndugu yake alienda kwenda mpaka kwa nchi nyingine, na hiyo nchi anaenda kukutana na mjomba wake huko aliyekuwa anaitwa Labani. Yakobo alitumika kwa namna ya vita ya mateso, anachunga usiku na mchana. Zaidi ya miaka 20 Yakobo anahangaika na ng'ombe wa mzee Labani, kwa sababu ndani ya nyumba ya Labani kulikuwa kuna miungu ambayo miungu hiyo pia alibeba Raheli, alikimbia na hiyo miungu. Miungu ilikuwa ndani kule, ilikuwa inamtesa baraa. Kwa hiyo alikuwa anapitia changamoto, lakini Mungu alimfanikisha katikati ya changamoto, akamfanya azae sana. Ninaongea na mtu ambaye una struggle sana lakini haupigi hatua kwa sababu ya miungu ya familia. Naongea na mtu ambaye umefika mahali umechoka kwa sababu unajitahidi, unapambana lakini haufiki mwisho. Naongea na mtu ambaye unapambana lakini haufiki kwenye hatima. Mungu akutoe kwenye hayo mapambano na akupe kuzaa sana. Kila vita unayopigana, unapigana vita isiyoisha, unapigana na vita unakutana na madeni, unafanya biashara unakutana na madeni yasiyoisha, unafanya kazi unakutana we ni mtu wa hasara, unafanya kazi miaka mingi lakini kipato hata hakikusaidii, unahangaika sana, unatumia nguvu kubwa lakini haupigi hatua. Hii ni nguvu ambayo inafanya kazi kuhakikisha imekufunga ili wewe usifike hatima. Mungu amenituma katika jina Yesu. Kila madhabahu yoyote yanayokutumikisha leo ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Rika baba saka, nataka uinue mkono wako, tamka maneno, sema kila nguvu inayonitumikisha katika ulimwengu wa roho, inayonizuia mimi kuzaa sana, mimi kuongezeka, ninaivunja hiyo nguvu. Rika baba santa rabakota, anza kuomba, vunja hiyo nguvu inayokushikilia. Natangaza mizimu ya kwenu, mizimu ya kichawi, mizimu ya kiganga, nafyatua, Napasua, napasua kwa mawe ya moto, napasua, napasua hiyo madhabahu, hiyo nguvu, huo uchawi, huo uganga, huo ushirikina uliokushikilia kwa damu ya Yesu. Navunja hiyo nguvu kwa damu ya Yesu. Kila kifungo cha uharibifu, kifungo cha madeni, kifungo cha kuishia njiani, kifungo cha kutofanikiwa, aya na kuamuru toeka, acha mama huyu, acha baba huyu, acha kijana huyu. Rikatasa, ratasa, roshaka, ratasa, rikababasa, roshaka, pasuka, achia, achia mama huyu, achia baba huyu, achia kijana huyu, achia ndoto zake leo, leo, leo. Wewe uliomfanya Yakobo kuwa hodari kuliko watesi wake, leo na kuondoa kwenye watesi, watesi wa ndoa, watesi wa kazi, watesi wa biashara, watesi wa mafanikio, na kung'oa, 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 na kung'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Rinda sakarabashika rosha kabababa. Achia, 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 ng'oka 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 achia, rika baba baba, rika baba baba, rika baba baba, rika baba baba, randasaka, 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 rosha kababa, rosaka, shababa baba baba. Hiyo nguvu imekushikia, ikuachie, ikuachie right now, right now, right now, right now, right now. Achia, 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 achia. Rikanda rabosaka, rikababasika, roshandaraba, rikandarababa, roshandaraba, riandosika, rikababasika. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Baba yangu. Katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Wewe unatamani uongezeke na uzae sana. Naomba uchukue sadaka yako. Chukua sadaka yako. Mwambie Mungu, ninapogusa sadaka hii, naomba nizae na kuongezeka sana. Inua mkono wako uliogusa sadaka yako. Sema, Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, wewe ambaye ulimjalia Yakobo azae sana na akazaa sana na kuongezeka, ninatamka katika jina la Yesu, nami nizae sana na kuongezeka. Kwenye biashara nizae sana na kuongezeka. Kwenye kazi zangu nizae sana na kuongezeka. Watoto wangu wazae sana na kuongezeka. Katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema ya maongezeko Yesu. Kwa sadaka nipe neema ya maongezeko Yesu. Nipe neema ya maongezeko Yesu. Nipe neema ya maongezeko Yesu. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, mpe neema ya maongezeko, maongezeko kwenye kila eneo, kwenye kila hatua, azae sana. Hatua mafanikio uzae sana, hatua ya biashara uzae sana, kazini kwako uzae sana. Pokea neema ya kuzaa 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 sana. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unapopanda sadaka yako ni kupitia namba hii ya 0756 934 903, na kama uko nje ya nchi anza +255 na utamuona Mungu akifanya jambo kubwa sana katikati ya maisha yako na utazaa sana na kuongezeka. Nichukue nafasi hii mwanafamilia kukuomba kwa partner wetu kufanya kazi kubwa hii ya kupeleka injili kila kona kama utakavyosikia tangazo. Lakini nichukue nafasi hii kukualika sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi. Wewe unayefuatilia kote nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania wanaomiminika hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania. Mungu akubariki sana. Niseme shalom, shalom, shalom.
Projekti kubwa ya kununua vyombo vya kurusha ibada au madhabahu ya hewani. Bajeti yetu ni ya shilingi milioni 53,000 za Kitanzania, ambapo tunategemea kuikamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 2025, ambapo sasa tunategemea kununua vifaa vifuatavyo: kuongeza kamera mbili za kisasa zinazogharimu shilingi milioni 15 za Kitanzania, kuongeza kompyuta na laptop zenye uwezo mkubwa tatu zinazogharimu shilingi milioni 5 za Kitanzania, video mixer moja inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania, maiki za kisasa tatu zinazogharimu shilingi milioni 3 za Kitanzania, voice recorder moja inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, keyboard ya kisasa ya kurekodi worship inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, taa za mwanga high quality zinazogharimu shilingi 950,000 za Kitanzania, HDMI cable yaani high definition media interference inayogharimu shilingi 650,000 za Kitanzania, sound card moja inayogharimu shilingi 700,000 za Kitanzania, stereo transmitter link inayogharimu shilingi milioni 12 za Kitanzania, transmitter power watts 500 inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania. Jumla ya vifaa vyote ni shilingi milioni 55,750,000 za Kitanzania. Ingia agano leo kupitia sadaka yako unayoguswa. Namna kujiunganisha kwa kutoa sadaka yako: M-Pesa 0756 93 49 03, jina Mrashan Edgar Thadeo. Lipa kwa simu Mixx by Yas 16 30 99 31, jina Mkombozi FM Radio. NMB akaunti 24 01 00 11 11 9, jina The Gate to Redemption International Ministry. Na Mungu akubariki.